سبحان الملك القدوس.
Alhamdulillah.
سبحان الملك القدوس، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة. سبحان من تعزز بالقدرة وقهر العباد بالموت. سبحان حي دائم الذي لا يموت أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. Mwenyezi Mungu kutupa afya kudirikana tena mahali patukufu kama hapa, tunasema alhamdulillah. Tuko katika masiku ambayo kwamba ya kutuaga, tukisema muadda muadda ya Ramadhan wadda'tuka Allah, ndio sasa sema wadda'tuka Allah, muadda muadda ya Ramadhan wadda'tuka Allah ya Ramadhan. Twakuaga na yatuaga inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia mali zetu sote. Tuko katika masiku ya kumalizikia, masiku ambayo kwamba tuzidi kufanya ibadati inshallah. Waliokufa Mwenyezi Mungu arhamu, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na wenye matatizo ya Rabbi Mwenyezi Mungu atatulie sote jamii ya Islam. Asema bismillahir rahmanir rahim, aqsudu bil malamati qasda ghairi wa amri kulluhu badi al khilafi idha asha al fata 50 aman wa lam yura fihi atharu al afafi fala tastashibanna lahu rashadan faqad awda bihi sababu al tajafi walim la abdhulu al-insafa minni wa ablughu taqati fi al-insafi liyalwailatu in nafa'at idhati siwa wa laysa li illa al-qawafi. Aaksudu bil malamati, asema mwenye tabaraka mtunzi alitunga, na kusudia bil malamati kwa lawama, kulaumu, kasda ghairi, kumkusudia sio kwa mimi. Wa amri kulluhu, na jambo langu lote, badi limefunguka, bil khilafi, kwa kinyume. Atoa mifano akijikusudia mwenye tabaraka, asema kabla sijalaumu watu mwanzo nafaa pia nijilaumu mimi. Sasa mwanadamu kila ukijifanya wewe ibada hauna na ilhali unazo ibada, basi ndio kile cheo chako chazidi kupanda kuliko yule ambaye kwamba yeye aona amefanya ibada, aona hakuna kama yeye, amezekwa malaika kwa ibada yake, pengine amefanya siku moja siku mbili, watu hufanya miaka kunaenda na kurudi, na bado waona kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hawajafanya kitu chochote. Fikiria maneno ambayo kwamba waliofika katika maimamu waliopita, katika dua zao mtu amwambia Mola usiku, katika dua zao za Ramadhani ni dua ndefu sana. Nitatafsiri kipande kidogo. Amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi sidhani kama sisi mtu anao fikra hiyo. Amwambia Mola Subhanahu huku walia, na katika ibada yeye katika ile kumi la mwisho kila siku aomba dua hiyo, ya Rabbi, mimi sifanyi ibada nataka unitie motoni wala peponi. Ukinitia motoni hewallah, na ukinitia peponi al-amru ilayka fanzur madha tara. Mimi ya Rabbi nafanya ibada kwa sababu umetuamrisha tufanye ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa. Fikiria mtu afika stage kama hiyo. Sisi utaona mtu akishakuswali tahajjud kiamul layl unaona kwa malaika, pepo anazoea, watu wote wa motoni. Siku moja pengine tu answali ama answali ilo kumi la mwisho la Ramadhani ndo haswali tena mpaka Ramadhani ije. Mzee kuona yeye hana wasiwasi. Hao hulia kila siku waona bado kwa Mwenyezi Mungu yuko tayari mwili wake utue mahali popote, la ubali, hajali Sheikh. Muhimu Mwenyezi Mungu ameniambia mimi nifanye ibada, mimi nafanya ibada, utakaponitia mimi radhi. Huyu basi naye asema mimi nakusudia kabla sijakusudia mimi, kusudia watu wengine, najikusudia mimi mwenyewe. Idha asha alfata 50 aman, asema barobaro akiishi miaka 50, mtu amfika mpaka takriban miaka 50.
Walam yura fi atharu alafafi, lakini katika maisha aliyoishi miaka 50 hajaonekana alama, hajaonekana chembe chembe afafi za kujikataza katika maasia, hajaonekana. Ameswali mpaka afika miaka 50, kama ameswali hakuswali sunna, ni Muislamu, lakini haonekani athari, hana alama yeye kwamba hafanyi maasia bado, yani yeye waswali na yeye wafanya maasia. Mwenye tabaraka tumie. Basi asema fala tastashibanna, usifanye urafiki na yeye, usifanye urafiki na yeye. Ikiwa mwanadamu wamuona mpaka miaka 50 bado yeye atakumwasi Mwenyezi Mungu, bado ataka ufisadi, ataka ufasiki, ataka kuzini, usikurubiane naye, ni hatari huyo mtu. Yeye ana virus za shinda corona na ukimwi zitakavyokuambata wewe. Kwa nini asema hivyo? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa wewe ukifuatana na watu kama ile, ni kama Mungu asema katika sura Safi, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, mwasema mambo nyewe wenyewe hamuyafanyi. Na yeye huyu katika kuzungumza mwenye tabaraka ajihusia yeye, asije kwa yeye pia amrisha watu haya, kumbe yeye hufanya. Angalia watu walivyokuwa na tawadhu, ilhali hana, lakini aona kama yeye anayo. Hivyo pale wale wenye kutoa mawaidha, makhatibu, ni mashekhe, ni maustadhi, panapozungumza mwanzo lazima mtu azungumze na nafsi yake. Usio ukatukana watu nini, wewe msikitini kuonekana pengine huonekane. Wajua sasa unafaswaha kuzungumza kwa hadithi mashallah na Qur'an. Ndio pale Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji akaona watu hukatwa ndimi zao, kila zikikatwa hurudi vile vile kama hazikukatwa zile ndimi zao na midomo yao. Akamwambia Jibrili, ni mfano gani? Akamwambia hawa ni mfano khutwabai ummatika yakuluna ma la tafalun, wale makhatibu watakao kupanda mimbari siku za Jumaa, siku za Idi, huzungumza mambo kwa ukali na wao hawayafanyi vile wanavyoyafanya. Hatari. Sasa aya mara nyingine, rubba qari'ul Qur'an wal Qur'ani yal'anu. Subhanallah. Mtume asema kuna watu husoma Qur'ani vizuri na Qur'ani mtu wa kwanza humlani yeye mwenye kuisoma. Hatari. Wasoma fawailu lilmusallina, wa kwanza huswali wewe. Sasa hiyo fawailu lilmusallina mwambia nani? Hii Qur'ani ni ndio katiba yetu yataka tuifuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema halitoki jua wala halikuti jua isipokuwa hunadi malaika, ya abnaul arba'in hadha waqtu akhdha zadi, enyi vijana mliofika miaka 40, adhanukum hadhira, akili zenu ziko smart. Maanake mtu akifika miaka 40 ndio huwa amekomaa. Ndio kaona Mtume hakupawa utume mpaka amefika miaka 40 ndio alipopata certificate ya utume. Kwa hivyo ina maana ukimwona mtu ana miaka 40 kuendelea mbele hajawata ya kuwata, ni ngumu sana huyo. Sharuti akaze kamba sana. Sababu miaka 40 mtu ashakomaa, hafai tena kufanya mambo ya kijana jana ya utoto utoto ujinga, atakasonge mbele sasa, ende stage ya utu uzima. Wa adhakum qawiyatun shadida, miaka 40 mtu ana nguvu kisawasawa. Wa ya abnaul 50, hunadi malaika, enyi mliofika miaka 50, haya sasa ni wakati wenu wa mavuno. Enyi mliofika miaka 60, hunadi paka hata matla alfajiri, paka alfajiri toka. Kad nasitum liqaba lisabu, hunadi yule malaika, nyinyi mmesahau mnahesabu sasa. Hata miaka barobaro ulipitia barobaro ulipokuwa miaka 18, miaka 20, miaka 30 umewatwa tu. Sasa miaka 40 sasa umesahau kuna hesabu na iqabu, rudi nyuma. Manake atuambia hivyo. Ndio kwambia fala tastashibanna rashad, usifanye urafiki mtu ambao kwamba isipokuwa kwa ajili ya kukuongoza. Kwa nini? Fakad auda, utamwandama mtu ambao kwamba hana ibadati, fakad auda bihi sababu ltajafi, utaangamia, atakuwa amekuangamiza, atapotea yeye, atakupoteza na wewe. Kwa hivyo lazima sababu ltijafi ni sababu ya kumwepuka, ukale kando, ukae mbali na yeye. Kwa nini? Ndio mwenye taalimu asema anil mar'i la tasal wabsir qarinahu fakullu karini bilmuqarani yaktadi.
Mtu usimuulize. Mimi nikitaka kujua wewe, sina haja nikufuate wewe, niangalie yule rafiki yako andamana naye sana nani huyu bwana, andamana naye sana, afuatana na Ali ama Abdallah. Je, Ali ana zitendo gani? Ali ama Abdallah ana zitendo zizuri, tabia yake ni nzuri, bila shaka na yule ana tabia nzuri. Ali ama Abdallah anafuata naye ana tabia mbovu, ni fisadi, ni fasiki, ni fatani, basi yule pia naye huwa ni vile vile, kwa sababu al-akhlaqu mutasarriba. Watu wa taalimu wakwambia tabia wewe waweza kufuatana na mtu rafiki yako midoko unahuteka kama unavyoteka yeye. Nyinyi mzaliwa pata, uteka mwateka yeye. Akiwa smart na akiwa mlanisi na wewe mlanisi kama yeye, maneno kutoka za porojo kama zake, kwa sababu zile tabia wewe pengine hata humtabi, lakini zile tabia hutukuana tu zikaingiana virus, sababu ya virus ndio akwambia basi ya hatari hayo mtu kama huyo. Tukimalizia sema walim la abdul insafu minni, huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu. Walim la abdul, sitoi insafu kwamba insafu mimi ni kwangu mimi, wa ablughu, nafikisha twakati uwezo wangu fil intisafi, katika kunasihi watu. Amefanya uchunguzi wake. Liwalwailayatu, asema nao mimi maangamivu. Yeye mwenye tabaraka asema anao yeye maangamivu. Innafaat idhati, ikiwa mawaidha yangu hayatanufaisha mimi, basi mimi pia mwenyewe nimeangamia mimi wa kwanza mwanzo. Watu ambao kwamba walikuwa wacha Mungu namna anavyozungumza, siwaya isipokuwa mimi, walaysa li illa alqawafi, sina isipokuwa hapa nkutia kikomo. Yani waomba haya mawaidha na haya mambo anatupa yamfaidishe yeye, na alhamdulillah yamemfaidisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waltakun minkum ummatun yad'una lil khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna lil munkar. Sisi ni umma wa Muhammad, lazima sheria yetu tuamrishane mema. Ni ndugu yako, ni kakako, nani wako, dadako, lazima tuamrishane mema, rafiki yako, tukatazane maovu. Mtu atakasirika kwa hikma, kwa ndia mzuri, lakini utamtumania. Na ukimwona mtu ingia katika munkar bila kumwambia, pia Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Innama yakhsha min ibadihi alulama, wacha Mwenyezi Mungu sana ni wale ambao kwamba wenye elimu waliosoma. Inshallah kwa haya tulizungumza machache, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tatia fatiha inshallah kama kawaida. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tumuomba Mola tutakabalie, sisi ni wanyonge, sisi ni wakosa, sisi ni madhaifu kwake yeye Mola. Tumuomba Mola inshallah rahma yake, wa rahmatullahi wasi'at kulla shay. Rehma Mwenyezi Mungu ni pana, tuingie katika ile rahma na maghfira na itku minan nar.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladhina. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرا، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلاتك يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك رضا، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من سار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعل من خالف أمرك عصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خير.